Nasoro, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala barakatu. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi tulioanza nyuma Ramadhani, leo tuna 22,
Zimebaki kama takriban siku 8.
Zimebaki siku 8 twende kushangilia Idi Mubaraka. Kwa hiyo tunaombeana kila la heri, Mwenyezi Mungu atubariki sisi, nyinyi, mimi pamoja na mashabiki zetu, kwa sababu sisi tunawapenda mashabiki wetu kuliko sisi wenyewe.
Anakwambia insha Allah.
Inshallah tunawapenda mashabiki zetu, nao waangalie wajue kwa tunawapenda sisi tofauti na watu wengine.
Bana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimeondoka leo majira ya saa 1 na wanaelekea Dodoma. Hii Nasoro, ukitazama kwa haraka haraka kikosi kishatangulia, na miongoni mwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa ni kwamba Tanzania Prison wao wameshikilia uwanja wa Tabora wa Ali Hassani Mwinyi. Hii imekaaje na Dar es Salaam Young Africans wameshafika Dodoma?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa timu yetu imesafiri. Tunadhani ndani ya lisali 1.5 itakuwa tayari ishafika Dodomia.
Itakuwa tayari Dodoma.
Ile inaitwa Dodomia. Ila sasa hivi nyinyi ndio mnaita Dodoma. Ila sisi watu wa zamani wahenga tunasema inaitwa Dodomia. Itakuwa ishafika Dodoma. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kama mashabiki zangu watahitaji niende, mimi nitakwenda Dodoma kwa sababu nilishatoa hela ya Mbeya ishakufa.
Imekufaje tena?
Sasa hela ya Mbeya kama usha request na safari ya Mbeya ishakufa, hela ipo tena? Hela hakuna. Kwa hiyo shabiki, kama unahitaji mimi niende kesho asubuhi nichukue treni, basi fanya mpango. Namba ya simu 0657 91 98 57, 0765 54 51 15. Ukiniwezesha mapema Dodoma. Na mechi hii sisi sasa hivi mashabiki, yani sisi sasa hivi Yanga Afrika tunahitaji mashabiki kwenye mechi kuliko kitu chochote. La pili, tuje kuzungumza ukweli kuhusu huu mkanganyiko. Kila siku mimi nikiongea watu wengi wanashindwa kunielewa, ila mimi napendaga kunyooka kuwa bodi ya ligi ina shida. Si ushaelewa? Bodi ya ligi ya Tanzania ina shida, tena ina madudu. Yaani kama ingekuwa nchi nyingine saizi bodi ya ligi haipo. Mechi ya Azam na Prison ilichezwa wapi?
Ilichezewa Sokoine Mbeya.
Ilichezwa Mbeya Sokoine. Ile mechi imeisha lini?
Ni takriban kama wiki na hivi. Kwa sababu ilikuwa tarehe 5.
Ilikuwa tarehe 5. Mpaka leo tunaizungumzia tarehe 11. Maana zimepita siku 6. Si ushaelewa? Kamishina wa mechi. Kwa hiyo hakutoa hali ya pichi. Imebaki siku 2, kwa sababu ujue unavyoenda kuiharibu mechi, unavyoenda kufungia uwanja, bado siku 3 au siku 4 tayari ushaenda kumuumiza shabiki. Tayari ushaenda kumuumiza shabiki, kwa sababu shabiki kasha request sehemu ya kulala, usafiri, alafu kuja kusema kuwa mechi kule uwanja umefungiwa, hela ya shabiki alio booking hoteli atalipa nani?
Shabiki. Na maana shabiki kaingia hasara.
Kaingia sana. Ndo mmoja hapo kama mimi siwezi kwenda Dodoma kwa sababu nilishaweka booking Mbeya, mechi imevunjika, mimi nitapata wapi na kati mimi ungaunga mwana? Sio. Tunarudi tena sehemu ya pili. Hapa sijajua kwa sababu kuna hii sehemu ina mchanganyiko. Bodi ya ligi wamesema mechi ipo Dodoma. Prison wanasema mechi ipo Tabora. Sasa hapa hatujajua mechi itakuwepo, mechi itakuwa hakuna. Sababu nilivyofuatilia mpaka jana jioni, Prison wao wanakuambia wao
Wako Ali Hassan Mwinyi na wameshafanya mazoezi tayari.
wapo Ali Hassan Mwinyi na washafanya mazoezi na hawaendi popote. Kwanza Prison naye ana makosa, bodi ya ligi ana makosa.
Tunaanzia makosa ya Prison. Yeye ni mwenyeji wa mchezo, ana makosa yake yako wapi pia?
Ya. Uwanja wako unapofungiwa, kwanza unaandika barua ya kwenda kuchagua uwanja. Ukishaandika barua kwenda kuchagua uwanja, nimechagua uwanja fulani, hauwezi wewe ukatangaza mpaka upewe barua ya majibu.
Ina maana ile taarifa kwa umma kwa kupitia kwa peji ya Prison kwamba uwanja ambao watatumia Ali Hassan Mwinyi haukuthibitishwa na TFF.
Haujathibitishwa, kwa sababu mimi najua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi umefungiwa. Katika viwanja vilivyofungiwa, mimi najua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi nao umefungiwa. Na ndio maana unaona TRA hawachezi uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ndio uwanja wa TRA. Uwanja umefanyaje? Umefungiwa. Sasa nikashangaa Prison uwanja anaenda kucheza Ali Hassan Mwinyi umefunguliwa bila bodi ya ligi kutangaza. Alafu ukija kutizama Prison jana walivyokuwa wanaonesha uwanjani, unaona kabisa kwa jana ule uwanja ndio umefyekwa. Kama unatizama vizuri, unakuta ule uwanja jana ndio umefanyaje? Umefyekwa. Wewe unaenda kuchagua uwanja ambao umefungiwa. Hapo ndio kwenye kosa la nani?
La Prison.
La Prison.
Tunarudi kwenye kosa la TFF.
Kosa la bodi ya ligi. Kosa la bodi ya ligi ipo sehemu moja. Prison alivyochagua uwanja kwa Sokoine, wao ilibidi wamjibu haraka kwa uwanja tayari ushafanyaje?
Haujafunguliwa.
Huo uwanja hujafunguliwa, chagua uwanja mwingine kuliko umemwachia mtu kaenda akafika mpaka Tabora.
Mwingine.
Alafu unakuja kuja kutangaza wewe uwanja upo wapi? Dodoma.
Dodoma.
Tujiulize mimi na wewe. Kwa sababu kuna watu unasikia wanahitaji Yanga. Hapa Yanga inahusika nini? Yanga yeye mwenyeji.
Na yeye ni mgeni.
Yanga yeye ni mgeni.
Prison mwenyeji.
Prison mwenyeji. Yanga taarifa anapewa na bodi ya ligi, hapewi
Na timu mwenyeji.
na timu mwenyeji. Timu mwenyeji inampa bodi ya ligi. Bodi ya ligi inampa barua Yanga kuwa utaenda kucheza mechi sehemu fulani. Jana bodi ya ligi walitoa barua kuwapa Yanga mechi ipo Dodoma.
Dodoma.
Prison wasema mechi ipo
Ipo Tabora.
na wasi jeshi la magereza. Na wasi jeshi la magereza. Kama hawatokutokea kesho uwanjani, pointi 3 hawana.
Wanapokonywa.
Nakwambia tena, na wasi magereza. Na mimi nawajua maaskari uwaga waelewa sana. Kwa sababu kuna watu wapo nyuma yao. Kuna watu wapo nyuma ya Prison. Prison akiwafuatisha watu ataenda kuzama kwenye tope.
Sasa watu gani? Viongozi wa Prison au watu gani?
She wangu mpaka sasa hivi mechi ya Prison na Yanga, ila 99% wanaongea hawahusiki na Yanga na wala Prison.
Ina maana haya yanayozungumzwa sio mashabiki wa Prison.
She wangu Prison hana shabiki. Prison hana shabiki anaongea kwenye vyombo vya habari. Prison hana mchambuzi. Ila sasa hivi tumeona kuanzia jana mpaka leo wachambuzi ndio wamekuwa washauri wakubwa baada ya kuchambua mpira.
Wanamshauri nani? Bodi ya ligi au Prison?
Si wanamshauri Prison, kama mimi ningekuwa timu yangu Prison nisingeenda. Mimi si ningekuwa nani nisingefanya hivi. Sisi tunawaambia Prison kama hawajatokea pointi 3 watu wamepita nazo.
Au Yanga?
Yanga ishasafiri kuelekea Dodoma.
Na Prison hataki kuja.
Hakitaka atakuja, hataki atakuja.
Bwana, tukiuangazia pia mchezo ama michezo ambayo itaendelea kutimua vumbi leo katika viwanja tofauti tofauti, ikiwa Simba Sports Club akikaribishwa na Singida Black Stars, huku Dodoma Jiji akimkaribisha Walamba Ice Cream hawa Azam, wazee watoto wa Ibenge. Tunaanzia na Simba Sports Club. Umekiona kile ambacho kinaendelea Nassoro katika mitandao ya kijamii, Simba akiwa ugenini pia.
Nasikitishwa na vitendo vinavyofanywa endelevu na Simba. Ujue mpira wetu sasa hivi unatizamwa asilimia kubwa barani Afrika.
Kuna watu wanatizama wakiwa Marekani, sisi tunawasiliana nao. Wanatizama mpira wetu. Tukio walilofanya mechi ya Yanga ndio wameenda kulirudia tukio lile lile kulifanya jana. She wangu, kama hauna quality ya wachezaji haitosaidia dawa kwenda kumwaga uwanjani. Kwanza amini quality yako ya wachezaji wako. Yaani Simba sasa hivi wanaamini sana ushirikina kuliko Clatous Chota Chama.
Ah bwana.
Simba wanaamini ushirikina kuliko Clatous Chota Chama. Ukija kutizama hivyo, angalia mechi ya Yanga, angalia walichokifanya jana. Timu kubwa, hapo wenyewe ndio wajifanya wao ndio wakubwa wa Tanzania. Kwa hiyo timu kubwa Tanzania inaenda kufanya kitu cha kitoto kama kile.
Au wameona imewasaidia nini?
Naona walichokifanya na Yanga kwenda kumwaga dawa wamepata suluhu. Naona labda wameona kimewasaidia, ndicho walichoenda kufanya na Singida.
Ina maana kwenye michezo yote sasa hivi tutaiona Simba ikicheza hivyo.
Kwa hiyo maana yake tuwe na 99% michezo ya Simba tunaenda kuona vitoko vya ajabu. Tusubiri na mechi ikianza. Kabla ya mechi wakitaka kuingia lazima watamwaga dawa tena. Hata na Yanga si ndio walifanya hivyo? Na jana wamerudia tena kufanya hivyo. Tunawaambia bodi ya ligi, mechi na Yanga waliwapiga faini ya milioni 5.
Fine.
Kwa hiyo ukimwona mtu anarudia tena ile ile, inabidi aongezewe adhabu.
Sasa anaongezewaje adhabu Nassoro?
Sasa kama mtu kajidondosha kwenye machela akafungiwa, mtu anamwaga dawa uwanjani.
Si ndio anapigwa milioni 5?
Mtu kachelewesha muda amefungiwa. Kwa sababu mimi najua bodi ya ligi wataenda kumpiga faini, kwa sababu unajua bodi ya ligi wana biashara sasa hivi ya wachezaji na hivi vilabu.
Anasema Singida ni kama ndugu yako tu. Ndio maana anaamua kufanya hivyo.
Singida ndugu wa Yanga. Basi ukimwona shabiki anakuambia Singida ndugu wa Yanga, mpige kibao alafu mwambie hana akili.
Anasema mkikutana nao bana huwa nyinyi ni sio watu wa kukaza kama leo watu wanatarajia kuona kwamba watu watakaza sana leo.
Singida mechi 7 za mwisho na Simba mechi 7 za mwisho walizokutana na Yanga. Nani ndugu yake Yanga? Mechi 7 za mwisho za Singida, Singida akafungwa 5, kasulu 2. Mechi 7 za mwisho Yanga na Simba, Simba akapigwa 6, kasulu 1. Kati ya Singida na Simba nani ndugu yake Yanga?
Sijajua.
Kwa hiyo wanaokuambieni maneno waambieni, msiogope. Singida katika mechi 7 kasulu 2 kafungwa 5 na Yanga. Simba katika mechi 7 kasulu 1 akapigwa 6. Kwa hiyo ndugu wa Yanga mkubwa ndani ya ardhi ya Tanzania ni Simba. Timu iliyofungwa na Yanga mara nyingi ni Simba. Timu iliyofungwa na Yanga goli nyingi ni Simba. Huyu ndo ndugu wa Yanga Afrika. Mimi ukiniambia Singida ndugu yake Simba, mimi nakubali.
Undugu unatoka wapi hapo Nassoro?
Singida na Simba. Singida wamejenga uwanja unaitwa Airtel. Walisema katika uwanja ule mtu aliotoa mchango mkubwa ni nani? Mo Dewji
Yule si kwao.
kwao. Fatuma Dewji nani Singida? Umjui?
Si kwao yule.
Fatuma Dewji ni mkurugenzi wa Singida. Nitajie nani mwenye kadi ya Yanga anaiongoza Singida kwenye uongozi. Hapo ndo tutajua ndugu yake Singida nani. Mimi ukiniambia Singida na Simba baba mmoja mama mmoja, mimi nakubali. Kwa sababu Simba tajiri yao Mo Dewji. Sawa? Singida mkurugenzi wao Fatuma Dewji. Haya majina umeona?
Nayaona kama yanaendana mwishoni hivi.
Sawa. Nitajie mtu wa Yanga yupo kwenye Singida nani?
Si wanasema kuna watu wapo.
Simtaje nani? Mbona unaogopa?
Mimi sijajua ila wao wanasema au maneno yanayosadikika ni kwamba wapo.
Kwa hiyo yanasidikika. Mimi nakuogea vigezo vya Simba na Singida. Na leo naona 99% kwa vile wao ndugu wanaenda kumwaga sare, kila mtu apate pointi moja moja wagawane. Ndio ndugu wanavyogawana, hakuna undugu wa kufungwa mtu mmoja. La ya undugu, watu wagawane pointi.
Hivi ingekuwa ni ndugu wasi wangefanya yale ambayo wamefanya uwanjani?
Simba sasa hivi amezoea, hawezi kucheza mpira bila shirki.
Hawezi kucheza?
Mpira bila shirki. Simba wanaamini sana shirki kuliko wachezaji wao.
Lakini si mliwaambia, lakini au huenda wamesikia maneno yenu.
Mimi naona walifanikiwa na ndio maana wanarudia. Kwa sababu kufanikiwa kwao Walifanya na mechi ya Yanga wakapata suluhu, wakafanya paredi nchi nzima. Ndio timu peke yake duniani inaenda kusuluhu, inashangilia. Ndio shabiki wa Simba.
Kwa hiyo tutarajie kwamba mchezo wa leo pia watafanya kitu ambacho kitakuja na utofauti katika mpira wetu pia.
Mimi najuaga Simba wakifanya vile mechi inatokaga sare.
Bongo mashatabiri.
Na wanashangilia. Sio wamefanya kama Zanzibar. Ila sisi tunaomba ikitoka sare washangilie tena.
Nasoro, ungepewa neno la kuambia bodi ya ligi kuhusiana na mchezo ambao unaendelea na sitofahamu hizi kati ya Prison na Yanga, ungewapa komenti gani?
Ujue bodi ya ligi ina shida. Ujue tukifika hatua kuongea bodi ya ligi ina shida, sio kwenye mechi ya Prison tu na Yanga. Bodi ya ligi ni donda ambayo lisiopona ndani ya ardhi ya Tanzania. Yaani donda ndugu. Wamefungua biashara ndani ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wanafanya vitu hii mradi watu wagome, wao waingize hela.
Kwa hiyo hapa kuna kanamna kanatengenezwa.
Sio kanamna, usiogope, kuna biashara bodi ya ligi anafanya ndani ya ardhi ya Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania bodi ya ligi biashara anafanya, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunaona shirikisho linachagua uwanja, sio mwenyeji kuchagua uwanja. Uliwahi kuona?
Sijawahi kuona.
Kwa hiyo ndo bodi ya ligi. Bodi ya ligi ukiangalia mechi ya Simba na Yanga iliyoisha, faini walizozipiga kwenye ile mechi, jumla alopigwa Simba na Yanga milioni 27. Acha hizi walizopigwa timu zingine. Hali kujumlisha na walizopigwa timu zingine unaweza kupata milioni 50. Kwa hiyo maana yake ligi ndio kwanza, wengine wana mechi ngapi? Ya 12. Tukimaliza ligi, bodi ya ligi na bingwa, yaani bodi ya ligi watakuwa wamepata hela nyingi kuliko bingwa. Kwa biashara wanayoifanya. Yaani bodi ya ligi na bingwa, bodi ya ligi ndio itaenda kupata hela nyingi kuliko bingwa. Kwa sababu wanaenda kuchezeshwa marefa wengine. Kwa mfano mechi ya dabi ya Simba na Yanga, hauwezi ukaenda kumpeleka refa aende kuchezesha hana beji ya FIFA. Hii ni dabi ya 5 Afrika. Kama dabi ya 5 Afrika, hauwezi ukaenda kumchezesha refa asiokuwa na beji ya FIFA. Kwa hiyo unaenda kupeleka marefa asiokuwa na beji ya FIFA ni makusudi refa haharibu. Watu wapatwe na jazba, walete vurugu, wewe wapige faini. Ndio maana nikakwambia bodi ya ligi imetengeneza biashara ndani ya ligi ya Tanzania. Angalia mechi na Prison, Yanga na Prison, mechi mpaka leo bodi ya ligi wameenda kuwatia hasara kubwa mashabiki wa mpira ndani ya ardhi ya Tanzania. Nikiwa na mimi, watu wote tulikuwa tunajua mechi ni Mbeya, watu washaweka booking za hoteli, si ushaelewa? Watu wengine washalipa nauli, washakata tiketi za kwenda Mbeya, siku fulani mimi nakwenda Mbeya. Mechi inaenda mechi unaambiwa uwanja umefungiwa, mechi haiendi kuchezwa tena Mbeya. Wewe umefanya booking utarudishiwa lako.
Hawezi kurudishiwa.
Umekata tiketi ya kwenda Mbeya utarudishiwa lako.
Hapana.
Imekuja baada ya siku mbili tumeambiwa mechi inachezwa wapi? Tabora. Kwa maana watu washa booking kwenda Tabora. Watu washa booking hoteli Tabora, Prison kashaondoka, kaelekea wapi?
Tabora. Yuko Tabora.
Yupo Tabora. Kwa hiyo watu wote wakajua mechi ipo wapi?
Tabora.
Ipo Tabora, watu wamebooking. Jana mchana unaambiwa mechi haipo tena Tabora, mechi ipo Dodoma. Huyu shabiki bodi ya ligi anamlipa nini? Kwa sababu kashaingia sala mara hizi mara mbili. Unaenda kumtia shoti nyingine, yaani ambaye hesabu ambaye yeye haipo kwenye kichwa chake ya kuelekea wapi? Dodoma. Na shabiki anayependa timu yake. Kwa hiyo hapa bodi ya ligi haipo sawa. Ikifikia ujue tukisema tuikomboe nchi yetu kwenye mpira, basi ilibidi bodi ya ligi watupishe. Tukisema tuikomboe nchi yetu kwenye mpira, inabidi bodi ya ligi itupishe.
Nyinyi mlitaka watoke na walitokaga, nakumbuka msimu uliopita.
Msimu uliopita sisi tulivyokuwa tunasema hatuhitaji bodi ya ligi, kuna baadhi ya watu walikuwa wanatucheka, walikuwa hatuelewi. Ila sasa hivi wale watu walikuwa wanatucheka sisi, wao ndio wanalalamika. Si ushanielewa hapo? Mwaka jana sisi tunaandamana tuiondoe bodi ya ligi, wenzetu wao walikuwa wanatucheka. Leo bodi ya ligi inaendelea kufanya madudu, wao wanafanyaje?
Wanalia. Sisi tuliandika barua juzi ya kuwauliza maswali bodi ya ligi. Hizi adhabu mnatotoaje? Juzi jana tu hapa wametucheka. Yanga anauliza nini? Au jana usiku nasikia wao ndio wanalalamika. Sisi tukitetea wao wanatucheka. Likitokea na wao wanalia. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Mechi itachezwa Dodoma, Dodoma.
Na mnaenda.
Sasa unaambiwa sasa kumekucha, jogoo limeshawika Dodoma.
Dodoma hiyo. Prison Tabora.
Atakuja.
Eh?
Mimi namjua Prison hawezi kubisha.
Ah, sasa yes ndo mwenyeji.
Mimi namjua Prison hawezi kubisha.
Yes ndo mwenyeji Nasoro.
She wangu, bodi ya ligi imeshika mpini, Prison kashika makali. Bodi ya ligi akivuta kisu anamchana Prison. Ndio maana akakwambia Prison akitaka Dodoma atakuja, Prison hataki Dodoma atakuja. She wangu nakwambia Santana, mechi itachezwa kesho saa 2 usiku Dodoma.
Yanga na
Yanga na Prison.
Bana, shukrani sana Nasoro.
Asante, lakini mechi inachezwa, wewe unaona kama siala. Mechi inapigwa kwa taarifa ninazo. Kwa taarifa ninazo.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi Prison tayari wapo njiani na gari.
Mbona ina maana yule msemaji taarifa zake zimekaje?
Kwa taarifa ninazo mpaka sasa hivi kwa majasusi wangu walizonipenyezea, Prison wapo ndani ya gari. Ila mwanangu kapata tabu Prison.
Eh? Ngome ilianza Dodoma ikaondoka
Ila mwanangu kapata tabu. Ukitoka Mbeya kwenda Tabora kuna kilomita si chini ya 500.
pande. Hapo kirudi hivi tena.
Ukitoka Tabora kwenda kuitafuta Dodoma kama sio 150, 160.
Watu watakuwa wamechoka sasa.
Tunawakaribisha Dodoma. Akikosa na nikitizama ni wakikoswa chuma nne zima.
Wajela jela hao.
Wakikoswa chuma nne. Na uzuri zaidi, baba mwenye nyumba kwenye mechi hiyo yupo.
Nimemwona bwana jamaa Pacome Zouzoua amesafiri na kikosi.
Tunawaambia mashabiki wa Yanga, ubaya zaidi, baba mwenye nyumba hiyo mechi yupo. Wenyewe wanakuambia wasiompenda kaja Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa mpira wa Tanzania yumo. Si umemwona kasafiri?
Nimemuona
Majeruhi wamebaki wawili tu,
ambao ni Mzize na Jobu.
na Dickson Job.
Bwana Nasoro, hatuna mengi na shukrani sana ndugu yangu.
Asante.